Tukisalia katika maadhimisho ya siku ya wanawake ulimwenguni, tunamwangazia Mary Ng'endo, mwanamke ambaye alijitosa kwenye biashara ya bodaboda na kuistawisha kuliko wanaume wengi katika mtaa wa Mwihoko huko Githurai, kaunti hii ya Nairobi.
Naitwa Mary Ng'endo na mambo, na niko na familia ya watoto wawili na mume mmoja. Huwa na hustle na bodaboda, nafanyia pale town, sana sana Ngara. Harakisha, tumechelewa shule. Nilianza bodaboda miaka 4 iliyopita, wakati nilikuwa nafanya kazi ya kufua, but nikaenda nikachukua loan Kenya Women ya 70,000, and then nilikuwa nanunua hiyo bodaboda ikiwa inafanya kazi na mtu, nilikuwa naletewa 350, but wakati nilipea mtu hakuweza kutimiza vile tulikuwa tumeongea, and loan inaendelea, ukikosa kupeleka hiyo mwezi inaendelea kuzaa, inaendelea kuwa na interest. So I decided nichukue mi mwenyewe. My husband tulikaa chini nikamwelezea I'm interested, naweza badala ya hii pikipiki kuje ikose kuleta do, acha nikuwe naenda. So I decided ni akakubali, though ilikuwa hard. Nilikuwa nabebea hapa kahawa sukari, kahawa Wendani to Githurai. As time went by nikaonelea vizuri niende town. Nimekuwa town CBD, then there ikakuja change ya tutoke town CBD, nika move Kahawa Wendani, then I went back to Ngara wakati join Taxify. Sasa tunafanya na wao nikiwa online. Na challenge yenye nilikuwa napata maybe umebeba mtu hapana, siwezi bebwa na madam, but kila mtu kuna ability God amepea kila mtu. Hiyo kitu yenye unafikiria inaweza fanya na roho yangu yote bila kupushiwa na mtu, ningewaambia watokelezee na wafanye, sababu kila kitu ni possible, hakuna kitu ngumu.